Her effort to create sustainable change by institutionalizing gender-responsive policies, fostering a supportive environment for women's leadership, and leaving a legacy that will continue to benefit women in the future. At this juncture, I call upon Honorable Ambassador Dr. Pindi Hazara Chana, Minister of Constitutional and Legal Affairs of the United Republic of Tanzania, to receive the award on behalf of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Excellency, please, you are invited to the podium. At this juncture also, I'll invite, because in the spirit of collective leadership, I'll invite Honorable Commissioner Maria Teresa Manuela to hand over the award.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Piga kelele kwa rais wetu. Asanteni sana. May I speak in Swahili because now Swahili is AU language officially. Mheshimiwa Profesa Remi Lungu Ngoi, Mwenyekiti wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, waheshimiwa makamishna wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, wawakilishi wa nchi na serikali mliopo hapa, wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu na Watu, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, wawakilishi wa jumuiya za kikanda. Nitambue kwa namna ya pekee uwepo wa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa leo, kujumuika hapa Arusha siku ya leo. Niendelee tena kuishukuru Tume, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, kwa kukubali kikao hiki cha 77 kufanyika Arusha, Tanzania. Tunaona kwa kweli tumepata neema na bahati, we are really privileged. Karibuni sana Tanzania, karibuni Arusha. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi kwa ujumla, tunashukuru na kukupongeza sana kwa uamuzi huu wa kihistoria kwa nchi yetu kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu wa 77. Aidha, kwa namna ya pekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa ya kusapoti na kuwezesha kikao hiki muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko hapa kwa heshima na taadhima kupokea tuzo ya mwanamke kiongozi shujaa, mwanamke kiongozi mchapakazi, mwanamke kiongozi mjasiri, mwanamke kiongozi mtetezi wa haki za binadamu na watu, mwanamke kiongozi mtoto wa Afrika, mwelewa na mleta maendeleo, aliyepewa tuzo ya mtetezi wa kwanza wa haki za binadamu na mtandao wa taifa wa watetezi wa haki za binadamu. Namwongelea sio mwingine lakini ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe maua yake, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Tanzania imeendelea kusimama na kutekeleza mipango mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kidunia katika kuhifadhi, kukuza, kulinda na kutetea haki za binadamu nchini. Aidha, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na kasi kubwa zaidi katika kuleta maendeleo na kuwezesha mifumo ya upatikanaji haki kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo utoaji wa haki huru na uhuru wa kujieleza, uhuru wa imani, uhakika wa chakula na haki nyingine nyingi ikiwemo uwezeshaji vijana kujiajiri, kuwawezesha wanawake. Na ukija upande wa masuala ya wizara yetu ya Katiba na Sheria, sasa hivi tuko kwenye usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5, wanapata usajili wa vyeti vya kuzaliwa bure, msaada wa kisheria ambao unaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Legal Aid kwa wote. Lakini mahakamani na sheria zetu tumeanza kutumia lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili ili kuwezesha watu wote waelewe na sio kutumia lugha ya kigeni. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kumekuwepo ongezeko la wanawake kwenye vyombo vya utoaji wa maamuzi ikiwemo kwenye mahakama, tuna majaji kuanzia Court of Appeal, High Court, lakini pia kwenye bunge tunashuhudia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke hodari, shupavu, na serikalini kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wa Tanzania tunajivunia kwa kuwa na kiongozi mkuu wa nchi na msimamizi wa Jeshi la Tanzania ambaye ni mwanamke ambaye wananchi wake wamembatiza kama Mama Samia kutokana na namna ambavyo amekuwa akituongoza. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada tu ya kuingia madarakani aliibua utaratibu wa 4R kwa maana ya Resilience, Rebuilding, Reconciliation na Reforms, utaratibu wenye lengo la kustawisha na kudumisha amani, umoja, undugu na maridhiano kwa wananchi ili kuchochea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa napokea tuzo hii kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu mpenda watu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa zawadi na nitaiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais ikiwa salama kwa itifaki zote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ambariki Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mungu atubariki sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana Tanzania.
Thank you very much indeed. Thank you, Honorable Minister. Thank you, Honorable Chairperson. And thank you, Honorable Commissioner, for handing over the award. And we thank you indeed for being patient enough to celebrate with us and commemorate the Africa Human Rights Day today, 21st of October, in this very beautiful city of Arusha. Excellencies, ladies and gentlemen, the message that we shall take home with us